Naomba kura yenu mara ya kwanza, mara ya pili. Nadhani mimi si mgeni hapa, tulikutana muda mrefu na nina furaha leo naona kuna madarasa hapa, Masha Allah. Naona madarasa hii ni furaha kubwa sana, aliyejenga Mungu ampatie mahali pema inshallah taala, na tunataka maendeleo kama hii mengi ya kuja inshallah taala. Najua serikali yetu haijatutunza sana, Gora wametuweka mkono wa kulia, mkono wa kushoto, serikali wameshika sisi na mkono wa kushoto. Kwa hivyo lazima tuulize serikali haki yetu iko wapi. Kwa ile njia kuuliza ama kutetea hii jamii, naomba mniweke kwa kiti ndio tuone mabadiliko inshallah taala. Asante sana kina mama, msisahau, tunasema akufae siku ya jua ndio pia akufae siku ya mvua. Kwa hivyo mambo mengi tulifanya pamoja, ikiwemo ting ting na vitu zingine pia, sio? Asanteni sana. Hiyo mfereji imefungwa kidogo, kwa hivyo mkinituma inshallah nipate kiti na mbele nifungue hiyo mfereji, itafunguliwa tena, ni rahisi kufungua. Sawa sawa, asante sana. Kwa sababu ya muda, tafadhali naomba kura yenu, ni muniombee pia na tuombeane. Mungu atufikishe salama wakati ya Ramadhani na atutakabalie inshallah taala. Mungu atupatie mvua na atuweke salama salimin mpaka wakati tutafika uchaguzi inshallah na mbele inshallah taala. Kwa hayo machache, kina mama, wazee, vijana na wasalamia, nitarudi nyumbani. Hapa ni nyumbani. Shukrani kwenu kuniongojea. Kila siku mnanikaribisha, mimi najua. Hata ingawa wengi wanasimama, si kila kiongozi ambaye anaweza ongoza vizuri. Kila mtu anaweza kujiita kiongozi, lakini itategemea bidii ya mtu. Tafadhali, wengi tumewachagua, lakini mambo ya pata potea tuikome inshallah taala. Kwa hivyo tunasema pata, rudi nyumbani. Hapa ni nyumbani, inshallah mnisaidie turudi nyumbani pamoja inshallah. Haya, asanteni sana, tunatangulia na washukuru.
Safena o jaraya, itkanina o jaraya, itkanina o jaraya. Shabinkena nu tindema kota kota ya jaraya. Haya haya, kolla kiya menu gasa, haya haya, konkon kiya menu gasa, haya haya, hawon kiya menu gasa, haya haya, gurba ya menu gasi, haya haya, intal ya menu gasi, guyan kanuma menu gasi menu gasi. Ibsafena, salawodidena, gurbakena, shabinutin deema.
Ibsa feena, wodin tena, gurbaa keena, nutin deema.
Ibsafena, salawodidena, gurbakena, shabinutin deema.
Ibsa feena, wodin tena, gurbaa keena, nutin deema. Sala wodi.
Nafikiri hatuna wakati, ni ujumbe tu tunapitia tukipeana. Mimi yangu ni kuwaomba vile mwenzetu amesimama na sisi wakati wa shida, nasi tusimame na yeye wakati ambaye kwamba anatuhitaji. Mnajua vizuri sana kuanzia mwaka 2018 alisimama na sisi, kweli ama si kweli? Tafadhali nataka kuambia kuna maneno yanatembezwa katika jamii ya kwamba Shabin ni mfanyikazi wa mashirika, hizo pesa ama usaidizi analeta kwa jamii sio zake. Wale ambaye wanakuja kuwaeleza, waambieni ya Shabin tumeona yako yako wapi? Hiyo ndio sauti mtawauliza wale ambaye kwamba wanakuja kueneza habari ya kuvunja maeneo ya wananchi, maendeleo. Kwa hivyo bila shaka mimi najua maendeleo mengi yalifanyika kupitia Mheshimiwa Shabin wakati ambaye hakuwa kiongozi. Je, akiwa kiongozi atafanya mambo mangapi? Kwa hivyo tafadhali mimi ninasema kama Vice Youth Leader wa Sala Ward, kura zote ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 zimwagwe kwa Shabin. Tuondokee ukabila. Ukabila ni nyumba ya njaa. Sisi jamii ya Wailwana tulisema tuchague msichana wetu, mnatuona mpaka leo hii tuko ndani ya umasikini. Kwa hivyo tafadhalini sana, sisi tumeondoka katika huo ukabila, tumekuja kuchagua kiongozi. Hatuangalii mtoto wa baba, mtoto wa mama, mtoto wa shangazi, ila tunaangalia kiongozi. Asanteni wananchi wa Sombo, karibuni, tuko pamoja.
Nimekuja hapa kuomba kura yenu.
Si mara ya kwanza, si mara ya pili. Kwa hivyo nasema nani hajui Shabin? Hakuna, watu wengi wanajua. Hata watoto ukiuliza, huyu ni nani? Mae.
Shabin.
Aye, nasema salamu kwenu, tumekuja ghafla najua, na tulikuwa na shughuli mingi tangu jana. Nashukuru sana vile mlitongoja mmetuhudhuria, nimeshukuru sana. Mimi nasimama kiti ya MCA Sala Ward. Kila mtu anajaribu bahati yake, hakuna mtu amezaliwa na kiti, sio? Kila mtu ni kujaribu, sio? Basi ndo nasema naomba kura yenu, iko kura mingi hapa na wakati mingi tulirudi hapa. Wakati ya Ting Ting tulikuwa hapa, sio? Ama hamjui Ting Ting? Ting Ting si mnajua? Nini? Ah, hiyo ni pesa bila uwizi, sio? Pesa inafika kwa mama akiwa nyumbani, sio? Haya, basi tunasema mimi nasimama na Wiper.
M-Pesa.
M-Pesa. Sema kwa sauti tena, M-Pesa.
M-Pesa. Tin saa 6.
Kwa hivyo imesaidia sana watu wengi, sio? Basi kidogo imesimama kwa sababu ya siasa ndogo ndogo huku na kule, na insha Allah tutatarajia tukipata hii kiti tutafungua mifereji mingi ya Ting Ting insha Allah taala. Kwa hivyo kina mama tufanye bidii, tuweke kabila kando. Kabila kusimama, mtu yangu anasimama, oh fulani anasimama. Kabila tunasema ni nyumba ya njaa. Mambo ya ukabila ni nyumba ya njaa. Tafadhali sana tuweke kando mambo ya ukabila, tuchague kiongozi ambaye anaweza tupeleka mbele. Mimi nasimama na chama Wiper. Wiper iko katika serikali ya Azimio. Serikali ya Azimio mmesikia nyinyi? Azimio mmesikia kweli? Kwa hivyo mimi nasimama na Wiper. Nikisema Wiper, nyinyi mnasema kazi, kazi bila uwizi.
Kazi kabisa.
Wiper
Kazi, kazi uwizi.
bila uwizi. Wiper.
Kazi, kazi bila uwizi.
Wiper.
Kazi, kazi bila uwizi.
Kwa hivyo tunasema hakuna shortcut. Pesa ikitoka kwa serikali lazima ifike Sombo. Kama ni ya maji ifike Sombo. Kama ya kina mama ifike Sombo. Hata mtoto asome, shule itengenezwe, maisha itengenezeke. Kwa hivyo ndo naomba tafadhali kura yenu ili tutengeneze mambo mingi. Imekuwa tu labda tumepitia ghafla kuwasalamia, lazima niseme nisimame Sombo, niombe kura na niwasalamie. Kwa hivyo salamu ifike kwa wasioko hapa sahihi. Tunaomba pia wazee wafikishwe salamu, tutarudi muda mwingine. Mimi kwangu ni Sombo, siwezi ruka, nikipita lazima nisalamie, au sio? Kwa hivyo sina mengi la kusema, nina furaha kufika na shukrani pia, mninongoja sana. Basi kwa wakati unatupa kisogo na wengi wanatuongojea, na washukuru sana.
Imsafena salawoditena gurbakena shabinutindema.
Ibsafena odintena gurbakena nutindema.
Imsafena salawoditena gurbakena shabinutindema.
Ibsafena odintena gurbakena nutindema.
Yalla yalla o jaraya, yalla yalla o jaraya, hinkadena rabbi kena, yalla yalla o jaraya, sala odi o jaraya, sala odi o jaraya, odi tena o jaraya, imsafena o jaraya, itkanina o jaraya, itkanina o jaraya, shabinkena nu tindema, kota kota ya jaraya. Haya haya, kolla kiya menu gasa, haya haya, konkon kiya menu gasa, haya haya, hawon kiya menu gasa, haya haya, gurba ya menu gasi, haya haya, intal ya menu gasi, kuyan kanuma menu gasi menu gasi. Imsafena, salawoditena, gurbake.
Ibsafena odintena.
Assalamu alaikum warbili. Anin tale SF anin qabatanu. Anin qabatanu. Hata signboard yangu naiona pale. Kwa hivi leo nimekuja kumwombea ndugu yangu Shabin gurbakan kenna harkabanne kiti yangenai. Hakubaltani. Hakubaltani. Kura nuti kennai. Shabini san karkara inshallah.
Salamu alaikum. Karibuni nyinyi wote. Nyinyi wote mafasi ya Shabin na Shabin, karibuni, karibuni, karibuni. Ukifika kila kitu iko kwa Mwenyezi Mungu. Usiseme ati hata ikikosa kitu watu wa Bili ama watu wetu wote wamenikosesha. Ule Mwenye kupeana ni Mwenyezi Mungu. Tuombe zote. Nimekuambia karibu, karibu, karibu.
Kwa sababu ya wakati yangu ni fupi, tafadhalini sana, ile kitu naomba ni kura. Mara mingi tulikutana kwa mambo mengine, kwa hivyo ili tuendelee na tuzidi kunyonya ting ting yetu inshallah. Karibuni, naomba kura yenu mara ya kwanza, mara ya pili, tafadhalini sana. Mara mingi nimekuja kuwasaidia, lakini naomba usaidizi leo. Mko tayari? Asanteni, asanteni watu wa Bili. Mimi naamini na nina moyo nyumbani ni Bili. Tafadhali naomba kura yenu, sawa sawa. Na waambie wasioko pia ambao wako huko malishoni ama shambani waelezwe Shabin amefika leo. Kina mzee Hassan mimi siwaoni, lakini wafikishe ya kwamba salamu na mama chair lady, hata chair lady Simoni, Simoni pia. Kwa hivyo niko na haraka kidogo, wakati unatupa kisogo, nasema wafikishe salamu. Baada ya salamu, naomba kura yenu. Kura wakati wake bado, tunaomba Mungu atufikishe wakati huo inshallah salama salimin, na tushikamane mkono, tusipoteze wakati kwa kiongozi ambaye hatarudi akipewa hiyo uongozi. Hiyo uongozi apata potea, tumewacha. Sasa tunasema tuchague kiongozi ambaye anaweza kutusaidia inshallah taala. Kwa hivyo, kwa sababu ya wakati nasema yangu ni fupi, ila kusema tu asante, shukrani kwenu kwa vile mlihudhuria.